Bernard Ojwang, NTV.
Na tukisonga mbele, kuna mzozo unaohusu umiliki wa ufuo wa bahari kisiwani Mombasa, wavuvi wakipigania sehemu hiyo pamoja na mwekezaji wa kibinafsi. Kwa upande wake, serikali ya kaunti inasema inaitambua ufuo huo wa Madhubaha kama ardhi ya umma kufuatia uamuzi wa mahakama ya upeo ya kwamba kila mita 60 kutoka kwa bahari ni mali ya umma. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Wavuvi katika ufuo wa Madhubaha kisiwani Mombasa wanalalamikia kile wanachodai ni njama ya kuwafurusha kutoka eneo hilo. Wanasema kuna mwekezaji anayedai sehemu hiyo ya ardhi.
Ile choo ambayo tulikuwa tunatumia akaliziba baada ya sisi kupeleka complain, kwa sababu alianza miradi yake kwamba sehemu yeye amenunua na maboti zote zitolewe, hataki kuona mtu.
Wanahusika na idara ya fuo zote. Tumejaribu kwenda ofisi zote, lakini bwana anatumia nguvu, anatumia njia zake zote.
Kampuni ya North Coast Development inadai umiliki.
The acquisition of this property was through agents Knight Frank, and they are selling the same property for Insurance Company of East Africa.
Ni karakana na pia sehemu ya kuegesha maboti ya wavuvi wanayoitegemea, wakidai mwekezaji huyo amemwaga maji taka kutoka jengo lake la ghorofa 10 wakihofia magonjwa.
Si haki binadamu kufanyia binadamu mwenzake kumtupia sewage yake, mkojo na choo chake na maji yake yote. Tukaenda paka kwa public health kuweka report. Public health wakaja hapa, chifu wake tulikuwa naye juzi, na akasema huyu amekubali, tumempatia notice.
Mara nyingine kama polisi wajaja, huja ndugu zake wana silaha. Mara mbili washatutolea silaha hapa kutishia sisi amani yetu.
Kuna bango la serikali lililowekwa na idara ya Kemsfed kuonyesha mpango wa ujenzi wa kituo cha kisasa cha uvuvi. Waziri wa ardhi na mpangilio wa mji katika gatuzi la Mombasa akisema anaitambua eneo hilo kama mali ya umma.
Ni fuo ya bahari, na kama tunavyosema, Supreme Court ruling ilisema 60 meters from the highest watermark, it's a public land. Let it be a public land. Watu waendelee kutumia pale kama walivyokuwa wakitumia mababu na mababu mpaka sasa bado.
Mzozo huo umekuwepo kwa zaidi ya miaka 10 sasa, ikiwa ni ufuo pekee wa kuogelea kisiwani. Kevin Mutai, NTV.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tupate mapumziko mafupi.